Mabibi na mabwana, awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa siku kubwa ya muhimu sana. Mimi ni mtangazaji wenu wa kawaida kama mlivyozoea FRT Family TV, mtatusikia live, tutakuwa mubashara kwenye Facebook, Twitter, YouTube na kote mnakokujua TikTok, kote tutakuwa live. Kwa leo tuna mada muhimu sana inayosema Ijue CS. Mbele yenu nina mgeni muhimu sana. Ninafurahi kukuona baba. Atajitambulisha mwenyewe yeye ni nani, anahudumia vijana, anahudumia wanawake, anahudumia wanaume, atasema na huduma yake ni nini. Alafu tutakuwa na mada, tutakuwa na maswali, tutakuwa na mengi, mtamsikia live akiongea. Naomba nimkaribishe mgeni. Karibu mgeni wetu.
Asante sana moderator. Awali ya yote nichukue nafasi ya kujitambulisha. Jina langu ni Mchungaji Munisi John wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Faith Revival Temple. Ni mchungaji kiongozi, lakini pia ni katibu wa jimbo la Kilimanjaro Kusini ambalo linajumuisha wilaya ya Mwanga pamoja na wilaya ya Same. Kwa hiyo ninafurahi kuhudhuria kipindi muhimu kama hiki cha sikukuu ya vijana ambayo imefanyika leo rasmi hapa Faith Revival Temple, na shukuru pia kwa mada ambayo iko mezani inayohusiana na mambo ya vijana, na mimi nawapenda vijana
Asante sana Mchungaji John Munisi, amejitambulisha mubashara, amesema live majina yake na huduma yake na vyeo mbalimbali ambavyo Mungu amembariki. Kwa kweli tunatambua, tunaona na matokeo makubwa yanaonekana. Moja kwa moja tuende kwenye mada yetu ya Ijue CS. Mchungaji, tunaomba kujua nini chimbuko la CS? CS ilitoka wapi? Ilianzaje? Tunaomba maelezo yako, tunaomba kujua kwa haraka. Sisi waandishi wa habari tukiangalia tunajua umri kidogo, na kuona kama kijana wa miaka hiyo una thamani yako, naomba utuambie.
ya kabisa.
Asante.
Asante. Ninafurahi na nishukuru sana moderator kwa ajili ya kunipa nafasi ya kusema CAC imetokea wapi. Ninamshukuru Mungu na mimi ni kijana aliyekula miaka kidogo. Kabla ya kuzungumzia habari hii ya CAC ilitokea wapi, niseme historia kidogo ya TAG. Kanisa la TAG lilianzishwa hapa nchini mwaka 1939 kule mkoani Mbeya. Kipindi hicho taifa letu la Tanzania lilikuwa halijapata uhuru, kwa hiyo ilikuwa ni Tanganyika. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo 1939 TAG ikawa imeanza. Na kama tunavyojua kanisa linajumuisha watu wa umri wote, na vijana walikuwa miongoni mwa watu ambao walimwamini Yesu kipindi hicho. Kwa hiyo ili kupata idara ya vijana lazima uwapate vijana. Kwa hiyo kanisa lilipata vijana, na kuanzia basi kipindi hicho uwepo wa vijana kanisani walianza vuguvugu la kutaka kufanya mambo yao kama vijana, na miongoni mwa watu ambao walikuwa wameokoka kipindi hicho ni pamoja na aliyekuwa askofu mkuu wa kwanza Dr. Emmanuel Lazaro. Lakini kipindi hicho naye alikuwa kijana na wala hakuwa askofu. Kwa hiyo akawa mratibu wa mambo ya vijana kwenye kipindi hicho. Kanisa limeanza maeneo ya Mbeya na huku kaskazini eneo la Kilimanjaro kule Modio Masama, wilaya ya Hai. Kwa hiyo kwa upande wa Kilimanjaro mambo ya wokovu yalianza mwaka 1959 huko nilikosema Modio kule Masama, wilaya ya Hai, mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo vijana waliokuwepo kipindi hicho walikuwa na shauku kubwa ya kufanya kazi ya Mungu, kujifunza uongozi, lakini chama kama chama kilikuwa hakijaanza, ila vijana walianza hizo harakati.
Za kumshuhudia au za kushuhudia habari za Yesu na kutumika. Na mwaka 1965 ndipo kikazaliwa chama rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Kazaliwa chama rasmi sasa. Na baada ya hapo mwaka 1967 Mchungaji Emmanuel Lazaro akachaguliwa kuwa askofu mkuu wa kwanza mwa Afrika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God.
Asante sana, maelezo yamenyoka, nimefurahi sana. Waandishi wa habari tunaangalia taongea ya mtu umenyoka. Tunataka kujua nini maana ya hiyo CAS na mwana CAS ni nani? Tusaidie ili vijana wako live, vijana wako mubashara, vijana wanatamani kusikia hiyo CAS ni nini na hiyo CAS, mwana CAS ni nani, wanataka kusikia, na leo ni siku yao kuelewa kwa kirefu. Karibu mchungaji, baba mchungaji.
Asante sana. Maana ya CAS ni kifupi cha jina la Kiingereza la chama hiki au cha idara hii. CAS maana yake ni Christ Ambassadors, ikiwa na maana mabalozi wa Kristo au mabalozi wa Yesu. Sio balozi wa nyumba kumi, ni balozi anayemwakilisha Yesu nchi mbalimbali hapa duniani. Hicho ndicho chama chenyewe. Mwanachama ni nani? Ni kijana yeyote aliyeokoka mwenye umri wa kuanzia miaka 14 hadi 40. Na nikiangalia kwenye kusanyiko hili hapa naona wengi sana ni CAs. Isipokuwa tu mimi hapa sasa nimekuwa CAS mlezi. Mwana CAS ni nani tena? Ni aliyeokoka na kujazwa Roho Mtakatifu, anayekubaliana na misingi 16 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa kifupi, huyo ndiye mwana CAS.
Asante sana mchungaji, umeeleza vizuri. Yule ambaye anasikia live, anatuona huko YouTube, anatuona Twitter, anatuona Instagram, anatuona TikTok, utaona, utajifunza nini maana ya CAS, nini maana ya mwana CAS. Kuna namba yetu ambayo tutapokea maswali mbalimbali, naomba uandike uko online, uko hapo unataka kusikia, ni 0712171678. Tuma maswali yako, yatasomwa live. Tuko live, yatasomwa mubashara. Tunaendelea mgeni wetu, swali nauliza lingine, tunaomba utusaidie matokeo ya kuwepo kwa hichi chama cha CAS ni yapi? Tunaomba matatu muhimu. Karibu mchungaji.
Asante. Matokeo ya uwepo wa CAS ni mengi sana tangu chama hiki kuanzishwa mpaka hadi leo ni mengi, lakini kama ulivyosema matatu ambayo ninaweza nikayatamka hapa. La kwanza ni kuundwa kwa idara rasmi ndani ya kanisa la TAG. Hayo ni matokeo ya baraka sana kwamba sasa hii imekuwa idara rasmi yenye viongozi kuanzia ngazi ya taifa, jimbo, seksheni mpaka kanisa la mahali pamoja. Kwa hiyo hiki chama ni miongoni mwa vyama vikongwe kama tunavyoweza kukumbuka. Idara ya kwanza kuanzishwa kwenye chama hiki, kwenye kanisa hili ni idara ya wanawake WWK, na idara inayofuata ni idara ya vijana. Kwa hiyo ni miongoni mwa idara kongwe ndani ya kanisa letu. Lakini tokeo lingine ni kutengenezwa kwa mwongozo wa idara, kwamba idara hii ina mwongozo, haiendi tu, ina mwongozo ambao unaitambulisha majukumu yao, mipaka yao, makusudi yao yako ndani ya mwongozo. Lakini matokeo mengine ni uwepo wa kuunganishwa kwa vijana wote ndani ya kanisa kwa ajili ya kufanya ibada, utumishi pamoja na ushirika wa pamoja. Kwa hiyo haya ni matokeo makuu sana Ambayo yamewezesha CAS ama chama hiki cha vijana kuendelea. Sisi kama vijana wa zamani na ninyi sasa kama vijana wa sasa mnaoendelea.
Asante sana mchungaji, asante sana katibu wa jimbo, asante sana kwa maelezo mazuri yanayoonyesha kwamba ECS sio chama kidogo, ni chama kikubwa. Tunaomba kufahamu hiki chama kimeleta matokeo gani mengine toka kianzishwe na miradi gani mikubwa ambayo inafanyika ndani ya CS, kwa sababu umeeleza matokeo sana. Tunataka sasa kujua hiyo miradi ni miradi ipi mnafanya.
Kuhusu miradi ya CAS, idara hii ni miongoni mwa idara zilizojipambanua mapema sana. Ukiachilia WWK ambayo ilianza na miradi ya shule, idara ya pili ni CAS. Ilianza shule na shule yake ina kidato cha kwanza hadi cha sita. Shule yao ina zaidi ya miaka 15 sasa ikiwa inafanya kazi. Na sio mradi huo tu, wana mashamba ya miti na mashamba mengine mbalimbali. Lakini pia wana hospitali ambayo inaendelea kujengwa kwa hivi sasa, mbali na miradi mingine mbalimbali ambayo wanayo.
Asante sana mchungaji, ameeleza kwa kirefu, amefafanua vizuri na majibu yanajitosheleza. Mlioko online, mlioko live sasa hivi, majibu yanajitosheleza. Wakati tunaendelea, naomba kurudi tena kwako mchungaji. Je, kuna umuhimu gani wa kufanya sikukuu ya vijana?
Kuna umuhimu mkubwa sana hapa. Ninaweza nikazungumzia mambo matatu. Moja ni kwa ajili ya kuhuisha na kudumisha majukumu ya idara, ili idara isijisahau, kwa sababu idara ni kama ilivyo taasisi nyingine yoyote, ni taasisi endelevu. Kwa hiyo kuna wapya wanaoingia, kuna wazamani wapo, kwa hiyo na viongozi hubadilika. Kwa hiyo sikukuu inasaidia kuhuisha, kudumisha majukumu mbalimbali ya idara kufahamika kwa wengine. Lakini jambo la pili ni kutangaza chama au idara kwa wasiokifahamu. Kwa hiyo idara hii sasa inafahamika ndani, inafahamika na nje. Lakini jambo la tatu ni sikukuu ni muhimu kwa sababu ni nafasi nzuri ya kujifanyia tathmini, kwamba kila baada ya mwaka wakati wa sikukuu naweza kutathmini sasa kwamba kazi ya mwaka mzima tuliyofanya kama kanisa la mahali pamoja, section, jimbo, taifa imefikia wapi.
Asante sana mchungaji, nimekusikia vizuri. Najua na kila ambayo iko online, walioko live hapa wanaona, wanasikia. Mchungaji ameeleza vizuri. Kwa kama kijana, sikukuu ni muhimu sana, ameeleza umuhimu wake. Naomba tukae tukifikiria kwamba sikukuu ya vijana ni tukio muhimu, ni tukio kubwa, ni tukio letu. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari tunawatia moyo vijana, fanyeni kwa viwango. Naomba mchungaji nirudi kwako tena. Kuna tofauti gani kati ya CS ile ya miaka ya nyuma, miaka ile ya kina Askofu Lazaro na hii ya sasa, tofauti yake ni nini mchungaji? Karibu baba katibu.
Asante na shukuru sana. Tofauti ya CAC zamani na sasa hapa ni mabadiliko tu, kwa sababu vijana ni wale wale, lakini sio umri ule ule, au ningesema sio wale wale walioanza. Kinachotokea ni mabadiliko. Kwa hiyo vijana zamani, na nikiwepo na mimi na zamani zangu, miongoni mwa vitu ambavyo tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunadumisha sana mambo ya ushirika, kujifunza mambo ya uongozi ambayo bado yamebaki kuwa ndio malengo na shabaha ya CAC hata sasa. Kwa hiyo vitu ambavyo vinabadilika hapa ni teknolojia. Teknolojia iliyotumika wakati huo wa zamani na wakati wetu na sasa ni tofauti. Kwa sababu hiyo basi fursa zimeongezeka.
Zamani zile vijana ngazi ya taifa walikuwa hawana vyombo vya usafiri, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, idara ya vijana taifa wamepewa gari na ofisi kuu. Umeona eh? Kwa hiyo vyombo hivi, teknolojia iliyopo ya habari na mawasiliano inawezesha vijana kufanya kazi zao kwa urahisi na kwa wepesi na kwa mapana zaidi. Kwa hiyo mimi hiyo ni miongoni mwa tofauti nayoweza kuiona na kuielezea. Lakini pia ule moyo wa bidii na juhudi, hilo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaweza tukaona kwa wakati huu kama jambo hilo limepungua. Na nafikiri ndio sababu sasa kanisa letu limekuja na mpango mkakati wa miaka 13 ya nini? Ya moto wa uamsho, kwamba vijana kama vijana na kama idara inahitaji uamsho. Tunahitaji tuone vijana wakiimba roho ashuke, vijana wakishuhudia roho ashuke na watu waokoke, vijana ambao wanasimama, vijana ambao wanashuhudia hata kwenye vituo vya mabasi au maeneo ya wazi ambao watu wamekusanyika, wenye ujasiri kama ule. Mimi hicho ndicho kidogo ambacho naona kuna tofauti kati ya wakati ule na wakati huu.
Asante sana mchungaji, naona umeeleza kwa kirefu hizo tofauti, lakini hayo mambo yote yanaonekana kama salamu yetu ilivyo, moto wetu unavyosema, uamsho agenda yetu, nguvu zaidi. Uamsho agenda yetu, nguvu zaidi.
Nguvu zaidi.
Mimi ni mwandishi wa habari, nimekuja tu nikaiona, kwa hiyo inasumbua kidogo, lakini nimeshaimeza. Kwa maneno hayo, kuna maswali yanayotokea huko hewani online, watu wanatoa maoni yao, tunayasoma na mengine yameshatufikia. Mchungaji, itakuwa ni maswali ya papo kwa papo,
Nayekaribisha.
yatakuwa papo kwa papo, kwa hiyo hujajiandaa, tutakuuliza, vijana watauliza hayo maswali. Lakini swali moja nilikuwa nimeshalipata kutoka hewani hapa, nasema mchungaji, naomba utuimbie wimbo unaopenda sana.
Napenda nyimbo nyingi.
Chagua mmoja unaopenda uimbe live.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana nipandishe.
Asante sana mchungaji, naona sauti ya tatu iliyokaa vizuri, sauti ya tatu inayopendeza. Kwa maneno hayo, mchungaji ni mwimbaji. Sezi yake alikuwa anaimba vizuri sana. Kwa hiyo naomba nimkaribishe mwandishi namba 2, atatuambia habari ya maswali yaliyoko hewani, mchungaji atajibu live. Karibu mwandishi namba 2.
Sasa naomba niwaletee maoni kutoka mtandaoni. Mtu wa kwanza amesema, haleluya, tunawapata mbashara kutoka Ushemasi wa Makuu. Kwa hiyo inaonekana ni kwa jinsi gani ambavyo tumeenda na tuko viral. Swali la pili nasema, je, ni changamoto gani ambayo CA's imewahi kupitia tangu imeanza mpaka sasa?
Miongoni mwa changamoto ambazo zimewahi kutokea ni kujiuzulu kwa viongozi wa idara kitaifa, na wakati mwingine kukosa viongozi kwa muda mrefu, hasa wakati idara ilipoanza. Ilianza na kiongozi mmoja tu kitaifa, kwa hiyo hawakuwepo wengi kama sasa.
Asante sana. Yupo msikilizaji mmoja ameuliza swali, hospitali ya CA's inajengwa mkoa gani?
Huko huko Iringa kwenye eneo la shule yao
Asante sana. Swali la mwisho lakini sio mwisho kwa umuhimu, ni kutokana na muda, nasema kiongozi mkuu wa kwanza wa CA's alikuwa nani?
alikuwa Emmanuel Lazaro, ndiye alianza hilo vuguvugu kabla ya hao wengine kuendelea.
Asante sana moderator. Sasa hapo ndipo tumefika mwisho wa maoni kutoka mtandaoni.
Ninashukuru sana wakati nikitoa shukrani zangu kwa mgeni wetu muhimu Mchungaji Munisi, baba yetu mlezi wa kiroho kanisa la FRT. Jamani, tunawapenda. Naomba mchungaji waage wasikilizaji. Kuna wasikilizaji na kuna watazamaji wanatuona live. Naomba mchungaji waage neno la kuaga. Asante mchungaji.
Amina, asante sana. Nikushukuru tena moderator kwa kunipa nafasi ya kushiriki kipindi hiki muhimu cha vijana.
Kwenye sikukuu yao, na nipende kuwashukuru sana wasikilizaji wote ambao mmekuwa mubashara kwenye mazungumzo haya, na wale ambao mtapata audio hizi, Mungu wa mbinguni awabariki. Tafadhali msikose kutoa maoni yenu ili kuboresha mambo ya vijana, na Mungu awabariki.
Amina, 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 amina. Asante mchungaji, naomba tupeane mikono ya kukutakia safari njema.
Asante sana na wewe pia. Asante sana. Naomba kwa niaba yangu na familia nzima nitoe shukrani kwa idara ya vijana, ikianzia kwa viongozi pamoja na wana CAs wote na wote waliounga vijana mkono kwa zawadi ambayo mmetupatia. Ni nguvu zenu, ni mali zenu, na si kwamba ninyi hamkuwa mnavihitaji, lakini kama lile neno la Mungu ambavyo limetuhimiza, heri kutoa kuliko kupokea, kwamba ule unapofika ule wakati wa kufanya kitu fulani alafu ukafanya, hata kama ulikuwa unakihitaji, basi Mungu ameahidi baraka. Heri maana yake ni baraka. Na mimi niseme kwenu, pale mlikotoa, huyu Mungu mwema wa mbingu na nchi akawatokee, akainue watu kwa ajili yenu, akazibariki kazi za mikono yenu sawa sawa na neno lake ambalo amesema atazibariki kazi za mikono yetu. Na Kumbukumbu la Torati 8 amesema yeye ndiye atupae nguvu za kufanya nini? Za kupata utajiri. Basi utajiri wa Bwana usiopimika na ukapate kuwa juu yenu kwa jina la Yesu. Asanteni sana kwa zawadi.